WAKIKUYU, GACHAGUA yake imeisha. Kaa na ndugu yenu Profesa Abraham Kithure Kindiki, mupeleke maendeleo, akapelekee maendeleo Mount Kenya. Maneno ya GACHAGUA kuwa kingpin ya maneno kwisha, onge utire kedo. Kingpin yenu saa hii ni Profesa Abraham Kithure Kindiki. That's it. The most senior most person kwenu ni Profesa AKK. GACHAGUA amesahaulika kwa kaburi ya siasa. Forever and ever amekuwa kama Chris Murungaru. Akarais akaanguka hivi, hujamsikia mpaka saa hii. Ndio huyu pia naye anaitwa Geoffrey Rigathi GACHAGUA amekuwa kama Chris Murungaru. Maneno yake kwisha momi onge. Hamutaona siasa yake tena anymore. Thank you. Tuheshimu rais. Huyu rais Nyamuto kama ni yule mtu walisema hata kanyaga Amerika. Mimi mwenyewe nikamkaribisha akiwa deputy president, tukapigwa na yeye vita. Nikamtoa hapo tukakaa Ritz-Carlton Hotel DC. Nimetengeneza hii serikali. Mimi ndio yule COSMO niliharibu plan B kawaida. Kwa GACHAGUA, timu GACHAGUA, mungeshinda hii kesi, mungesema judiciary imefanya kazi. Sababu mumeshindwa, mnalaumu judiciary. Hapana. Mjue huyu GACHAGUA ni mtu ako na kiburi na madharau kwa wengine. Amedharau president wetu vibaya. Na nimesema akatoroka Mombasa akataka kujiaibisha akuwe the next president. Huyu GACHAGUA ni yule anatusi rais. Rais alikataa Kindiki akachukua yeye kama running mate yake. Huyu Rigathi GACHAGUA ni yule anatusi rais wetu. We Kasongo, we mwizi, we muuaji. Hiyo sio mzuri. Huyu Rigathi GACHAGUA ni yule anatusi profesa na ni ndugu yake. Anamwambia wewe ni deputy president pandia. Hapana. Saa hii unajua yeye ndio deputy president. Unafaa kumaddress Mr. Deputy President. Yes sir. Unamwambia Soprano, we Soprano. Hata kama ulibarikiwa na hiyo base yako, unakula base sababu ya kiburi, maringo. Ndio maana umefall. The rise and fall of Rigathi GACHAGUA. Ukakuwa DO, umekuwa mbunge wa Mathira, umekuwa deputy president miaka 2, umerudi zero. 2027 jina ya Geoffrey Rigathi GACHAGUA haitakuwa kwa debe. Jina ya Rais Nyamuto Kamama pamoja na ndugu yangu Professor AKK Abraham Kithure Kindiki itakuwa kwa debe. 2032 jina ya Professor Abraham Kithure Kindiki itakuwa kwa debe wakiwa na PS Raymond Omollo. WAKIKUYU baada ya uchaguzi nimesema wataungana na Wameru, Waembu, wa Tharaka Nithi wote wataungana na Wakamba wataungana chini ya Deputy President Kindiki. Wakalenjin ambao wanamuita Arap Kindiki watamsupport fully 100%. Luo Nyanza hata kwingineko yeye ndio the 60%. Rigathi GACHAGUA, jaribu kuheshimu watu. Hii madharau kiburi ni mingi. Wacha kuita watu mandugu zako tugunia tunini. Watu hawangepumua, ingekuwa kama Arsenal game. Kupumua hawangelala. Ingekuwa kelele. Eh? Wale watu ambao walikuimpeach kutoka mlima, kutoka Senate na House, nini, National Assembly hawangepumua. Mungu ni nani? Kiburi yako, punguza kiburi. Mahakama ni ile ile ile. Usifukuze mwanamke ufikirie mwingine atakuwa mzuri kuliko yule. Maintain yule uko nayo. Mwanamke ni yule yule. Ile maneno ni ile ile. Eh? Ni ku maintain usafi. Lawyers ni wale wale, majudges ni wale. Ukienda alafu uende nini, Court of Appeal, itakuwa ni ile ile. Hata ukienda Supreme ni ile ile ile. Tuliza poro, wacha kudanganywa. Ujue saa hii vitu yako imeisha. Finito. Kiburi yako ndiyo imekuangusha. Hiyo ni advice nakwambia kama ndugu yako, kama shemeji ambayo mko miaka moja. Tuko na watoto miaka moja. Ni ile wangu wamesoma zaidi kuliko wako, GACHAGUA. Na ni wengi, niko na watoto tisa. Na ndio maana mimi naona hata vimtoto hapa kuni. Ukinitusi sasa mimi, watoto yangu sio klasi ya kina Babu Owino, kwa kina Sifuna, kwa kina huyu Methu. Watoto yangu wako juu, standard juu, klasi ya juu internationally. Huo unanipea heshima. Nimesomesha watoto kuliko mtu yote Kenya hii. Ndio maana najisifu nasema haleluya. Thank you Jesus. Enda pole pole, wacha matusi.
Wacha matusi, wacha kutusi rais. Rais ni rais. Hamukutusi Uhuru Kenyatta sababu alikuwa mtu yenu. Huyu mnamtusi sababu yeye ni Arabu Kindiki. Wacha hiyo kiburi mingi. Na Ruto ndiye alifanya huyu Uhuru akakuwa rais. Bila yeye angekuwa. Na nyinyi mumefanya rais amekuwa rais. Eh? Mumelipa deni moja, mko na deni mbili. Wakikuyu, Gachagua yake imeisha. Kaa na ndugu yenu Profesa Abraham Kithure Kindiki, mupeleke maendeleo, akapelekee maendeleo Mount Kenya. Maneno ya Gachagua kuwa kingpin ya maneno kwisha, onge utire kedo. Kingpin yenu saa hii ni Profesa Abraham Kithure Kindiki. That's it. The most senior most person kwenu ni Profesa AKK. Gachagua amesahaulika kwa kaburi ya siasa. Forever and ever amekuwa kama Chris Murungaru. Akarise akaanguka hivi, hujamsikia mpaka saa hii. Ndio huyu pia naye anaitwa Geoffrey Rigathi Gachagua amekuwa kama Chris Murungaru. Maneno yake kwisha momi onge. Hamutaona siasa yake tena anymore. Thank you. Tuheshimu rais. Huyu rais Nyamutoka mama ni yule mtu walisema hata kanyaga Amerika. Mimi mwenyewe nikamkaribisha akiwa deputy president, tukapigwa na yeye vita. Nikamtoa hapo tukakaa Ritz Carlton Hotel DC. Nimetengeneza hii serikali. Mimi ndio yule COSMO, niliharibu Plan B. Kama sio mimi rais angekuwa. Niliharibu mnajua, na nikaleta maandamano Kenya nikiwa ng'ambo. Mimi ni rafiki ya rais kama wale hamjui. Rais Nyamutoka mama. Zaidi ya hapo Kithure Kindiki ndio tunapendana zaidi kabisa. Kwa hii serikali mimi ni serikali kama hujajua hivyo. Mimi ni deep state. Serikali huwezi kuwa unatishia tishia rais hapa kumtusi tusi. Mimi mwanaume kubwa nilikula kisu 1977 au saka 1977 nitadili na wewe vimtoto vidogo. Enda pole pole wakina Sifuna, vimtoto kina Methu, vitoto vidogo. Vidogo maringo. Kwanza huyu Sifuna kiburi utaenda vile Gachagua ameenda. Kiburi yako. Ati mimi ndio Sifuna. Mimi ndio najulikana Kenya mzima. Nikiwekwa huko kila mtu ananiona. Wao ukiwekwa kwa watu hawatajua huyu ni Sifuna, lakini mimi kutoka pale wanasema yule ndio COSMO Choy. Mwanaume kamili, enda pole pole, kiburi punguza watoto wangu. Babu punguza kiburi. Hivyo hivyo tu nawaambia vimtoto yangu. COSMO baby COSMO, hizi kazi aye COSMO Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani. Hey, baka ime. Ni ku maintain usafi. Lawyers ni wale wale, majudges ni wale. Ukienda alafu uende nini Court of Appeal itakuwa ni ile ile. Hata ukienda Supreme ni ile ile ile. Tuliza poro, wacha kudanganywa. Ujue saa hii vitu yako imeisha. Finito, kiburi yako ndiye imekuangusha. Hiyo ni advice nakwambia kama ndugu yako, kama shemeji ambayo mko miaka moja.